Kuchagua viongozi tunaowahitaji, kwa sababu uchaguzi ndio unaamua hatima ya maendeleo ya nchi yetu. Na kwa mujibu wa katiba yetu tumeweka kila baada ya miaka 5 kutakuwa na uchaguzi ili viongozi warudi tena kwetu, wananchi watueleze ni nini watakachotufanyia. Kwa hiyo niwasihi sana, zoezi la uchaguzi ni zoezi muhimu sana. Na niwape tu taarifa vijana ambao mmehitimu leo kwamba kipindi cha uchaguzi tutawatumia kwa ajili ya kutazama usalama. Kama serikali tutawatumia wote 61. Mwisho, na wapongeza sana kwamba leo taifa limeongeza vijana wenye nidhamu, wenye ari mpya na wenye uzalendo wa kweli na dhati kwa taifa lao. Naamini kwa sababu mlitafuta maana, mmeipata maana. Wako watu walikimbia wakaona haya mafunzo hayana msingi wowote, lakini asiyejua maana usimwambie maana. Tuache waende, tutaendelea kuwavuta ili watambue ni kwa nini lazima tujitoe kama vijana kwa ajili ya kufahamu nchi yetu. Ninaamini baada ya mafunzo haya mmeweza kuijua nchi yenu kwa undani zaidi, lakini mmeweza kuwa na wivu na nchi yenu, kwa sababu hatutakaa tupate nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Mipaka yetu haiongezeki, ndio ile mnaiona, lazima tuilinde kwa wivu mkubwa. Kwa hiyo mimi naomba mkitoka hapa mkawe mabalozi wa vijana wengine kwamba yanapotokea mazoezi ya kizalendo tuwe mstari wa mbele kwa kwenda sisi kama vijana, kwa sababu nchi hii wazee wakiondoka tutabaki sisi, lazima tuilinde kwa ajili ya vizazi vijavyo, ili tutakapokuja kuondoka nchi yetu bado iendelee kuwepo, tusiwe wa binafsi.